Kampuni za ndege za Ulaya hazipai juu ya anga ya Urusi na hilo linabadili jinsi unavyosafiri. Kabla ya vita vya Ukraine, hivi ndivyo ungesafiri kutoka Paris hadi Beijing kupitia anga ya Urusi. Lakini kufuatia marufuku dhidi ya ndege za magharibi kutumia anga ya Urusi, zinalazimika kusafiri hivi. Marufuku hiyo ni jibu la Urusi kwa vikwazo vya magharibi kufuatia uvamizi wa Ukraine, na inaathiri kampuni nyingi kama British Airways na Virgin Atlantic zinafuta baadhi ya safari zisizoleta faida kwenda China.
Kawaida inaongeza kati ya masaa 2 hadi 3.5 ili kufika na kutoka China, na gharama ya masaa hayo ni takriban dola 20,000.
2 hours to a journey to China and up to 3.5 hours back from China. And the cost of each of those hours is around 20,000.
Kwa hivyo ni pesa nyingi.
Hii inazipa faida kubwa mashirika ya ndege ya China kwani yanaweza kupitia Urusi kuokoa muda na pesa. Shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa linasema mashirika ya ndege ya Ulaya yanakabiliwa na ushindani usio sawa kabisa na linataka kuungwa mkono zaidi na Umoja wa Ulaya.